Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika adhimisho la ibada ya misa siku ya leo, siku ya Jumamosi, tunapoadhimisha siku hii maalum kwa Mama Bikira Maria, lakini kwa kukumbuka kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba ambaye alikuwa padri na mwalimu wa kanisa. Pamoja na nia mbalimbali tulizonazo, tunaungana na Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi aliyojalia familia yake. Anamwomba Mungu Roho Mtakatifu aiongoze familia yake iwe ya wacha Mungu. Anamwombea uponyaji Padre Felix Sulemani, anawaombea marehemu wote walio matoharani pumziko la milele. Kutoka kwa wazazi wake wanamwombea marehemu Selina Komba pumziko la amani. Walei wa Kanosa wanamwombea marehemu Feliciana Mushi pumziko la amani. Kristina anawaombea marehemu Edmund Baltazari, Cyrus, Theodori, Edmunda, Gervas na ukoo wote wa marehemu Edmund Mnyakabali pumziko la amani. Nia kutoka kwa familia wanamshukuru Mungu kwa maisha marefu aliyoishi marehemu Monica Malale. Alitimiza wajibu wake wa kumjua Mungu na kumtumikia. Ameacha vizazi vitatu, watoto, wajukuu na vitukuu. Mungu amsamehe makosa yake aliyotenda hapa duniani, ampe pumziko la milele. Pia familia hii ikiongozwa na Mzee Masanja, tuko naye hapa, anawashukuru wanajumuiya wote wa Jumuiya ya Mtakatifu Martini kwa ushirikiano, sala na kila hali jinsi jumuiya ilivyoshughulika katika cha Monica Malale ambaye alikuwa ni mke wake. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Tuanze ibada hii kwa kukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi na ndugu zangu, kwa nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutokuwa wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, wewe ulimfanya Mtakatifu Yohane wa Msalaba padri aweze kujikana kikamilifu na kupenda msalaba kwa namna ya pekee. Utujalie ili kwa kumwiga daima kwa bidii tufikie kuona utukufu wako milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Ndipo aliposimama nabii Eliya.
Moto hata na neno lake likawaka kama tanuru. Yeye alileta njaa juu yao, na kwa juhudi yake akawapunguzia hesabu yao. Kwa neno la Bwana akazifunga mbingu, na mara tatu kutoka huko akateremsha moto. Jinsi ulivyotisha kwa miujiza yako! Aliye mfano wako ataona fahari. Ukachukuliwa juu katika kisulisuli, katika gari la farasi wa moto. Ukawaandikiwa kuwa utaleta makemeo ili kutuliza hasira siku ile ya Bwana, kugeuza moyo wa baba umwelekee mwana wa kuhuisha kabila za Israeli. Bila shaka wamebarikiwa wale waliokuona kwa macho wakafa, lakini wewe umezidi kubarikiwa, kwa maana unaishi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati. Itikio. E Bwana Mungu wetu, uturudishe, utuangazishe uso wako, nasi tutaokoka. E Bwana Mungu wetu, uturudishe, utuangazishe uso wako, nasi tutaokoka. Shangilio. Itengenezeni njia ya Bwana, iyanyosheni mapito yake, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Ni Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya 10 hadi ya 13. Walipokuwa wakishuka kutoka mlimani, wanafunzi wake wakamuuliza Yesu wakisema, ni kwa nini waandishi hunena kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yu aja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia, lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo Mwana wa Adamu naye yu aenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohane Mbatizaji. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, ni mwendelezo wa maandalizi ya kumpokea Masiha. Neno la Mungu, somo la Injili, somo la kwanza, wimbo wa katikati, unatuonyesha mazingira ya kufanya toba. Wanafunzi wa Yesu wanategemea mtu mwingine kuja kuwaambia kuhusu mambo ya ujio wa Masiha, na wanamkumbuka Eliya kwamba alikuja akatuonya, akatupa habari za Masiha. Kwa hiyo kuhusu ujio wa Masiha wanategemea kwamba wamuone tena Eliya, wamuone tena Eliya awaletee na kuwakumbusha yale ambayo aliyazua. Lakini Yesu anawaambia, ninyi mnamuuliza Eliya, Eliya ameshafika. Ujumbe wa kutubu, ujumbe wa kunyoosha njia, ujumbe wa kubadilika umeletwa na Yohane Mbatizaji kuhusu toba. Ujumbe wa kubadilika na kunyoosha njia ndio habari njema ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameileta, lakini wao hawakuelewa, wakawa wamebaki tu kumtazama Eliya atatuletea nini, atatuletea habari gani? Ndugu zangu katika Kristo, inawezekana na sisi tuko katika kundi la hawa wanafunzi wa Yesu. Tunasubiri ujumbe kutoka kwa nani kuhusu mabadiliko? Tunasubiri nani atuambie kwamba sasa badilisha, nyoosha njia yako, jitakatifuze, tubu, badilika mtindo wa maisha. Inawezekana tunasubiri mtu fulani, lakini tupo na ujumbe wa habari njema. Eliya alishatangaza habari kuhusu ujio wa Masiha. Yohane Mbatizaji ametuambia tutengeneze njia ya Bwana na Masiha yupo. Kumbe kila siku tunasikia neno la Mungu kuhusu mabadiliko, kuhusu tubadilike, kuhusu tuwe watu wapya. Basi tuchukue hiyo hatua ya kuwa watu wapya. Kila tunaposikiza neno la Mungu tujue kwamba linatutaka sisi tufanye nini katika kumpokea Masiha. Neno la Mungu tunalokutana nalo kila siku katika ibada, tukiwa kanisani, jumuiya ndogo ndogo, nyumbani, unapokaa na kusoma neno la Mungu wewe binafsi, ni jambo la kujiuliza kwamba leo hii neno la Mungu linataka nifanye nini katika kuelekea utakatifu, katika kuelekea ukamilifu, maisha ya milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu zangu, Mungu ni mchungaji mwema anayemlisha kundi lake kwa neno lake na sakramenti zake kwa ajili ya wachungaji wake. Tunapofanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba, tumwombe Mungu tukisema: Mchungaji mwema, utusikie. Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu John Ruwaichi na askofu wasaidizi na mapadri wote wa kanisa lako wasichoke kuwahubiria waumini neno lako na kuwatakatifuza kwa sakramenti zako, e Bwana. Watawala wa dunia daima wakumbuke kuwa raia wao wanayo haki ya kuhudumiwa kimwili na kiroho chini ya uongozi wa serikali na wa dini takatifu, e Bwana. Wazazi washirikiane vyema na wachungaji wao na wote wenye nia njema katika kuwalea watoto wao na kuwapa mfano bora wa maisha yao matakatifu, e Bwana. Ili sisi sote tunaomfuata Kristo mchungaji mwema tuige mfano wa watakatifu kwa kupendana kidugu sisi kwa sisi na kuwasaidia kadiri tuwezavyo wote wenye shida za kimwili na kiroho, e Bwana. Uwakaribishe katika furaha yako ndugu zetu marehemu, hasa tunaoombea katika adhimisho la ibada hii ya misa takatifu, e Bwana. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Mungu Mwenyezi, uitazame dhabihu hii tunayokutolea kwa kumkumbuka Mtakatifu Yohane wa Msalaba, na utujalie ili sisi tunaoadhimisha mafumbo ya mateso ya Bwana tuige kwa mwenendo wetu kile tunachoadhimisha kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wa ajabu wa watakatifu wako, unalistawisha daima kanisa kulipatia nguvu mpya, na unatujalia sisi ishara za hakika za ujumba wako. Lakini pia tunahimizwa na mfano wao bora na kusaidiwa siku zote na maombezi yao matakatifu hadi mafumbo ya wokovu yatimizwe. Kwa hiyo, e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba na wakilero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na Mtakatifu Yohane wa Msalaba na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Mungu, ulidhihirisha kwa namna ya ajabu fumbo la msalaba kwa njia ya Mtakatifu Yohane. Tunakuomba ujalie kwa wema wako sisi tuliotiwa nguvu na sadaka hii tuambatane na Kristo kwa uaminifu na tufanye kazi katika kanisa kwa ajili ya wokovu wa watu wote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Kwa maombezi ya